Part ya thinking ambayo is very long, sio sahihi, ni kufikiri kwamba reli tunashindana na malori. Ni kitu ambacho kimeuzwa tu, hakina maana, lakini kinaonekana kama that's the way it is. Reli inaleta neema kwa watu wenye malori. So sisi hatuchukui mzigo wako. Tunachosema tu ni kwamba badala ya kuburuza barabara zetu kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, weka kwenye reli mzigo wako. Ukifika Isaka weka kwenye, kwa sababu kutoka Isaka kwenda Kigali hatuna reli. Weka kwenye reli yako kwenda kule. Kwa hiyo hapo na kilomita almost 1000 ambazo hazitaumia. That's what we say. Lakini kuna scenario ambayo imejengwa ndani ya nchi kwamba reli na watu matruck tuna shida nao, au reli na watu wa mabasi tuna shida nao. Hiyo scenario haipo. Ni kitu ambacho kimejengwa tu kutokana na understanding ya watu. Hakina basis yoyote. Magari mengi yanatoka wapi? Ya kwetu maskani. Kutoka UK? Lakini ukizungumzia mataifa yenye strong reli ambayo yana reli ambayo iko very strong ni wapi? Moja wapo tutazungumzia UK, si ndio? How they surviving? Kwa ni mawazo mabaya tu ya watu wanajaribu kujenga taswira. Na ni taswira mbaya kwa sababu inaingilia mpaka kwenda kuhujumu hata miundombinu kwa thinking ambayo is very long. Yeah, kwa hiyo tuna, kama nilivyosema open access ni muhimu na haiko limited tu kwa Watanzania. Tunakaribisha watu wa kutoka nje kwa sababu inahitaji uwekezaji obvious. Kununua kichwa kimoja cha treni, kununua mabehewa yanahitaji pesa nyingi. Yeah.
Mkurugenzi.